Record.
Ni furaha kubwa sana leo kukatina na yule yule msanii ninayemshabikia, msanii ninayemfuatilia sana ni Negro P. Wapenzi watazamaji wa Bujairiko TV na wasalimu sana, natumaini mpo salama mahali pote mlipo. Leo ni mimi tena ni Loshine, niko pamoja na yule msanii mkali wa hip hop Negro P.
Negro, sema Negro.
Negro.
Au si?
Utanilipa?
Nikulipa umefanya kazi gani?
Sisi umeniambia niseme Negro.
Oh. Ah, sema jina lako na wewe nirudie Aisha.
Lord Shine.
Roshine wapi? Mbona hujashine?
Mambo vipi?
Mambo fresh tu.
Uko poa?
Alhamdulillah inaendelea vizuri.
Unakaza?
Ah, sina vya kukaza, nikaze wapi? Maisha yananitulegeza hivi, hakuna hela. Oh, sema mambo ya kukaza.
Lakini kabla tungali hapa, hebu salimia wapenzi watazamaji wa Negro P.
Au sio? Ni mida ya kwenda skonga kwenye fone na niko na bonga, mala macho yangu yakaona kadenti kazuri na kenye kitonga, ila sina rupu za kuhonga, mistari utani na ndonga, sirabazi kalamu no sense, lakini kisera nikaanza kubonga. Hey dada please samahani, mimi naitwa Negro, naitwa nani? Kaka nijibu naitwa Loshine. Kaka nilizia so vipi kwani? Multiply what I'm sorry, but I want to know you sorry. I have much to talk to you, ila first girl my story. I met na wengi before we, alikuwa lenzo howe, I feel better ndapokini kubali ya zangu zote proposal. Kandavye mu maso kala mwenyulira ndakaraba nanye ndagatengera gacha kambwira ngo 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 ngo. Let chat afternoon man. Yeah.
Mpige makofi kwenye makofi kunilipa.
Ah, hamna. Jamani, hakuna kitu cha hela hapa.
Asubuhi sina kusifia baba kali.
Sifa mpe Mwenyezi Mungu aliyetuumba. Sisi wengine ni ovyo tu.
Leo umeamkaje wewe?
Niko fresh sana, namshukuru Mungu.
Mbona mimi na wewe kama tuelewani?
Ah, tunaelewana, si fresh tu. Kuna tatizo?
Umeniambia uko poa, umenipa hapa akapela akapela.
Niko fresh, niko fit kwenye tungo za hip hop mpaka maboya wanatamani ku give up. Nikishika mic hata wewe uta make clap, make clap basi kama hivyo ulikuwa unadai. Make clap, tuendelee na kipindi.
Mimi hapo nimeishiwa kwa sababu baba, ilikuwa kuwaje ujikutane una hiyo talent ya kuimba hip hop?
Oh. Huu mziki nimezaliwa nao, mama moja tumbo moja, hadi leo niko nao. Rudi.
Nirudie?
Yeah.
Mimi mtangazaji sio msanii wa hip hop.
Basi poa. Ndio hivyo, majibu yako ndo hayo hapo. Mimi sijajikuta, nilizaliwa nao hivi hivi kimoyo kidamdamu nini fresh.
Ulikuja kujuaje kama una talent ya kuimba hip hop? Haukuwahi kuwa na talent ya R&B?
Hizo ukiona mwana hip hop yeyote pale na maana kwamba R&B ni kitu chepesi sana kwake. Malapas wengi waga tunapitia kwanza kwenye R&B. Alafu tunakuja kuchagua mke bora.
Ina maana wewe mke bora alikuwa ni hip hop.
Sasa mi wapi na wapi ni bani pua. Yaani tugombane na wakina Estanishi mimi. Nigombane na wakina Belle Nice mimi. Mimi ni mwanaume, natakiwa nichane, sina muda wa kubana pua. Yeah.
Nishasikia malalamiko mengi ya watu wengi hapa Burundi wanalalamika kwamba Burundi kwenye mziki hailipi kabisa. We kwako unasemaje kuhusu hilo?
Sasa ulipi kivipi sasa?
Hao watu wengi wanasema hivyo, haulipi nini?
Kila business ni nani? Ni kianzio. Umewekeza ngapi, unataka faida kiasi gani? Wewe unataka ulipwe hujafanya kazi. Wakina nani wanasema muziki haulipi ni wachana?
Wengi.
Wengi, toa mfano.
Mfano? Hapo nikitoa mfano nitakuwa nimechonganisha. Itakuwa ni umbea huyo sasa, lakini wengi.
Hao wanaosema muziki haulipi hawajui wako wanafanya kitu gani. Muziki ni business kama business nyingine. Na unapotaka ukulipe, unapotaka faida, wekeza. Umewekeza kiasi hiki, unataka profit kiasi hiki. Fresh.
Ina maana wewe hapo unapofikia muziki umeshakulipa.
Sasa usinilipe, usingekuwa unanilipa ningesimama hapa. Mimi umenilipa sana. Unataka na wewe ukulipe?
Unilipe nione.
Ukulipe umefanya umeingiza vesi ngapi studioni?
Negro, kwenye channel yako ya YouTube una muziki kama zaidi ya 10, 12, 13 hivyo, lakini kuna featuring pale.
Yeah.
Zile featuring wewe ndio umejiombea featuring yao ilikuwa kwaje?
Yes. Yeah, na wanangu wa kitaa fresh featuring tuna nani tunasaidiana yani. Yeah, maana unasema huyu mshua kwenye huu upande yuko fresh. Unamchukua tu kishikaji. Mnafanya
Kwenye comment za mashabiki wewe una feel vipi? Kwa sababu kuna
Wewe account yangu waga wewe si kama vile wewe mwenyewe unaangalia muziki zangu. Au unaonaje comment kule?
Comment ni nzuri nzuri tu. Mbona sijaona comment mbaya?
Sasa ndio hivyo. Utakomentije vibaya wakati mambo mazuri? Eh?
Kuna watu ambao mambo mazuri wanaona mabaya, mabaya wanaona mazuri.
Labda watakuwa wananiogopa hao watu.
Wanaogopa kunichana, hata wakinichana hawatasikika labda. Lakini mimi najua ukiwa unafanya kitu kizuri basi tegemewa kuwa mzuri. Yaani kuna nini, reaction yako lazima tu itaonekana nzuri kwa watu. Kwa hiyo mimi siwezi nikategemea comment nzuri kwenye kazi zangu. Kwa hiyo comment mbaya kwenye kazi zangu. Wapi zitoke wapi? Wakati nafanya kitu ambacho kinajiuza chenyewe.
Ina maana siku patatokea comment mbaya utajua kabisa hiyo siku umefanya kazi mbaya.
Itatokea wapi na wapi, ianze wapi na wapi?
Baba, mbona unajiamini sana?
Mimi najiamini, najua ninachokifanya. Mimi nafanya mziki wangu ambao unapendwa na wana.
Sawa.
Kwani wewe hujapenda ngoma zangu?
Mimi nishapenda na hapa nimependa sana.
Utashindwaje? Utapenda tu na bado. Na kuna lingine linakuja sasa.
Ina maana una mziki mzuri unaokuja hivi.
Mtaniambia.
Karibuni.
Upo. Unaitwa Désolé.
Itakuwa ni wako peke yako?
Ni collaboration. Vile ambavyo nimekwambia wana mtani, tukiona mtu anafaa, unamuapproach after mnafanya kitu.
Désolé itakuwa ni ya kwako au ni ya wengine mtu?
Ni ya kwangu. Désolé ni ya kwangu. Yeah, nimecollaborate na watu wawili, bengazi wazuri sana. Yeah, kitu mtapenda.
Tunaitegemea lini?
Hii Desemba hii.
Ina maana tuambie wapenzi watazamaji wa Negro P pamoja na Bujariko TV kama kuna kitu kipya kinachokuja katika channel yako ya YouTube ya Negro P.
Yeah, washasikia nadhani.
Tuambie mwendeni kusubscribe bado mapema ili Désolé muweze kuipata mapema. Lakini kwenye channel yako ya YouTube kuna muziki lakini ni maaudio. Kwenye video vipi? Bado hujajipanga ama ikoje?
So kujipanga tunajipanga lakini tunabuma. Kwa hiyo wewe hapo unaweza ukanidhamini kama video mbili.
Hapa freestyle. Baba, ni wewe tu.
Huh?
Unasema
Usifanye utani, mimi nataka tuwe serious.
baba, tuko kwenye kipindi.
Kama upo vizuri, tupo kwenye kipindi tuwe serious pia.
Mimi nakukataza hiyo lugha ya kusema kwamba pesa hakuna. Nakwambia pesa ipo lakini wewe ndo huna.
Sasa kama ipo sasa niseme mimi niseme kuna pesa wakati sina. Nitakuwa nawaongelea.
Au usiseme eti Burundi hakuna pesa, Burundi zipo lakini wewe ndo huna za kufanya video.
Sasa video ninatamani kufanya. Natamani kufanya lakini uwezo ndo hamna. Lakini nitakapofanya na matumaini watapokea vizuri.
Ushawahi kutamani? Ushawahi kutamani kuwa na management?
Sasa nitashindwaje wakati najua nitamenejiwa? Nitashindwaje kutamani management? Sema tu.
Ushawahi kutafuta lakini?
Utatafutaje? Mimi kutafuta kwangu ni kufanya mziki mzuri, atakayeona inafaa kusapotiwa. Karibu.
Kweli kabisa. Lakini hiyo Désolé inaonaje utoe video?
Ninaonaje sasa, nitaonaje sina hela?
Wewe umeshasema tayari muziki unakulipa.
Fanya mpango basi. Unanilipa lakini unanilipa kiasi gani? Unaposema muziki haukulipi unakuwa unadanganya. Labda utakulipa lakini vibaya vibaya ama kawaida tu, lakini sio kama muziki haulipi. Unanilipa na ndo unaosababisha. Kwani studio tunalipa nini? Si ni hela. Sasa wewe utatoa ngoma 10 au endelee kutoa huko haujakulipa kweli? Utakuwa unatumia akili gani? Unalipa mziki, sema tu kulipa kwetu inatokana na kile ambacho tumewekeza sisi.
Kuna watu wengi napenda kusikia wanasema kwamba unaweza ukaenda ukatengeneza mziki, audio, video, ukatoa pesa nyingi, lakini sasa kusema zile pesa uzirudishe. Wewe kwako unaona unaweza ukazirudisha vipi?
Nataka nikwambie, huu mziki ni business. Angalia unaimba kitu gani, unataka kukipeleka wapi. Uwezo ukaniletea ndombolo ya solo. Ukataka ikulipe ndombolo ya solo. Ndio umerekodi, lakini hapa Burundi wale wanapenda ndombolo. Sasa sasa nakwenda Kongo afu naenda na hip hop. Kongo utakuwa umepotea. Wapigie boringo nini bakurutu watapenda kule. Ukienda na hip hop unakuwa umepotea, utasema wewe unawekeza sioni. Ni video nzuri. Sasa video nzuri kule. Unayo angalia business yako unapoifanyia. Huwezi ukasema wewe unaenda kuuza nyama ya nguruwe huku unaipeleka kuuzia kwenye nchi za Waarabu ukategemea faida. Unaona? Ya unapofanya mziki, angalia mziki wako ni aina gani. Unataka kuupeleka wapi? Unaweza ukafanya mziki mzuri lakini ukawa ni wa kizamani.
Yes.
Video nzuri lakini ya kizamani. Watu sasa hivi wana nani, wanadili na mambele huko.
Exam. Yes.
Yeah. Kwa hiyo tusikae tunalalamika eti mziki umebuma. Umebuma kwa sababu gani? Hauna hela kwa sababu gani? Hauna hela labda kwa njia zako unavyoupeleka. Yeah.
Wapenzi watazamaji wa Bujariko TV, ni wakumbushe tuko na Negro P, yuko na miziki mizuri kwenye channel yake ya YouTube. Tukumbushe kwamba channel zake zote anatumia ni Negro P, pako Instagram, pako TikTok, pako YouTube. Wai sana kusubscribe ili Désolé uipate ukiwa wa kwanza kabisa. Tunahitaji like nyingi, Comment nyingi, alafu comment nzuri na mbaya tunazitaji.
Mapema sana kabisa.
Msanii gani hapa Burundi unayemkubali sana?
Negro P.
Ah, mwingine?
Yupi huyo?
Ah, labda unaweza ukasema fulani namkubali hivi na hivi. Kwa kwanza tushasikia ni
Mimi sasa hivi mimi kwenye upande wa hip hop Burundi sioni nani. Washakimbilia mapiano. Wako wanatubania pua. Wewe utamtaja nani?
Labda mapiano ni kubana pua.
Sawa, mapiano pale sawa sawa na kubana pua. Eh? Hamna rap ambaye sasa hivi naweza nikampa nafasi nikamsema wewe ni rapa kama rapa kabisa. Lakini yupo. Nataka nimtaje ajisikie alipo. Keshan Boy.
Fabulous.
Yeah.
Asema unatizama kule ile
Atanijua kwa nimemtaja afa aseme namkubali sana. Fabulous yuko vizuri kwenye upande wa hip hop. Hautamkuta kule man. Yupo. Amesimamia zile nguzo. Yeah.
Za hip hop.
Yes.
Ina maana unamkubali sana.
Yule namkubali, anajua anachokifanya. Yeah. Sio malaya ile mara hiyo mkute na demu mfupi, demu mrefu, demu chibonge, sijui nini. Yupo kwa yule yule demu ambaye ninayemkubali mimi hip hop.
Ah, nimekuwa nimesikia demu mfupi nikajua labda ni demu.
Tunaposema demu sisi wana hip hop ni yule mziki wetu yule.
Ah.
Mke wetu. Hatuna mbambamba ya kuchanganya wanawake eti huyo na Mke ni mmoja kwa rapa.
Wewe kama msanii, msanii gani unatamani siku moja ukae naye basi?
Yote tu msanii fresh. Anayejielewa natamani kukaa naye.
Katika wasanii ambao tunaona sasa hizo washajenga jina, washakuwa mastaa, msanii gani unayetamani sana kukaa naye?
Sasa kama alishajenga jina nitakataa kukaa naye.
Ah, kama nani sasa?
Wote tu unataka niwataje taje ovyo ovyo tutawamaliza. Wapo wengi wanaofanya vizuri.
Niambie wawili.
Ukiachana na mimi kwanza, kwa sababu mimi mwenyewe natamani kukaa naye
Unatamani ukae na Negro?
Tushauriane mimi na Negro.
Mwingine?
Tachanganya bana. Sioni. Lakini ni wengi sana, nikisema nimtaje mmoja atajiona. Lakini ni wengi ambao natamani kukaa nao.
Kwenye miaka 3 ya mbele Negro anajiona wapi?
Wewe umeangalia, unaangaliaga ngoma zangu Wewe unaniona wapi?
sana.
Mbeleni huko. Mtarudi nyuma ama mtaenda mbele? Mtakuwa mnatamani kupata selfie na Negro, muda unakosekana kwa Negro.
Nishapiga interview nenda kwenye YouTube.
Bahati yako nzuri. Tena muitunze hii. Utakuwa ni ushahidi. Mimi nishawahi kufanya interview na Negro enzi hizo haja.
Ina maana unajiona huko mbele.
Mbele sana sipaoni hata kwa sababu ni mbali sana.
Ina maana nitakuwa nakuomba interview naambia sorry sina muda.
So mimi ni management watakwambia hana muda sasa hivi.
Management, mimi nitaongea na management, nitaongea na wewe.
Ah, sasa enzi zinazokuja unafikiri utakuwa unaongea mimi hivi hivi?
Ah ah. Baba acha hivi.
Tena bahati nzuri umefanya interview na mimi.
Hongera.
Nitaongea mara ngapi? Tayari. Tayari.
Neno gani ambalo unaweza kuambia wapenzi watazamaji wa Negro P?
Tena hilo swali umeniuliza vizuri, eti neno gani? Ungeniambia eti neno la mwisho nisingetoa.
Ah, neno la mwisho sikwambii.
Kuna watu wananiambia eti niwaambie neno la mwisho, mimi nakufa. Lakini kuna neno nataka niwaambie. Sio la mwisho. Mashabiki zangu nawapenda sana. Nawashukuru kwa support yenu mnao nionyesha kila siku. Nimefanikiwa kufikisha 1 subscribers, wanasema 1K subscribers.
Yes.
Nao unaona kuna namna views zinakimbia hivi kwa sababu yenu mabosi. Nimewaandalia pini moja matata collaboration inatoka huu mwezi wa Desemba, naomba mkae tayari. Kama huja subscribe, babu, bonyeza hicho kikengele hicho mapema sana ili goma liweje hivi wanasemaje?
Ah, sijui unavyotaka kusema.
Liwe direct litakapo nani litakadropiwa kwako, uwe wa kwanza katika wale ambao watalitazama. Yeah.
Negro, asante.
Tena waambie kwenye TV ya Buja Record TV.
Ah, nishawaambia
na penyewe wa subscribe mwanangu, maana hii ndo kampuni kubwa ambayo inatuendesha. Sema tu wana hawajaligundua hilo. Buja Record TV online. Waini YouTube ipo hiyo.
Asante sana baba.
Asante pia. Nimeshukuru sana kwa kipindi. Najua kimenoga eh.
Asante.
Nikuulize maswali.
Ah, hapana kuniuliza tena maswali. Nakupa swali limoja.
Nimeimba ngoma ambayo nimekupa freestyle. Umekata hata mstari mmoja?
Namusavye nimero achana na na na.
Ah, kwa sababu mimi sijakuomba namba, nilikuwa natoa freestyle.
Namba yeye umetoa freestyle.
Sawa.
Akana na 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 na.
Imeisha hiyo. Tumalize kipindi.
Wapenzi watazamaji wa Bujariko TV, tunawapenda sana. Ni mimi Lokshan, nilikuwa pamoja na yule msanii ninayempenda sana, ninayekubali kazi zake, na nyinyi pia najua kama mnakubali kazi zake. Kitu cha kwanza naweza nikawaomba ni kwamba mnaweza kufanya subscribe kwenye channel yetu nzuri ya Bujariko TV ili kila siku tuendelee kuwapa mambo mazuri na uwe wa kwanza kabisa kuyaona. Msisahau kukimbilia katika channel ya YouTube ya Negro P kufanya subscribe ili nyimbo ya Désolé uwe wa kwanza kabisa kuiona. Tulikuwa na Negro P na mimi ilikuwa ni Lokshan katika Bujariko TV. Chao chao.